Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hicho kituo cha Ezra's Kenyan Media. Hamjambo, karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Tafadhali ninawaomba ushirikiano wenu. Kama hujaweza kujiunga na ukumbi huu, piga subscription, like video, alafu turn on notification bell. Hapo ndiyo njia moja ya kuweza kukuza hichi kituo. Rais William Ruto ameweza kupata pigo kutoka mahakamani. Na pigo hili ambalo Rais William Ruto ameweza kupata ni katika harakati zake za kutaka kumpaka Rigathi Gachagua tope ili watu wasimpende kutoka upande wa Mount Kenya. Rais William Ruto Mlima Kenya inamsumbua sana. Anaona kwamba Rigathi Gachagua tangia aondoke madarakani ni kana kwamba ameweza kuchukua mlima yote. Na hivyo basi anatafuta njia ya kuweza kumpaka Rigathi Gachagua tope ndiposa watu wa mlima wasimpende. Hivi majuzi kuna kesi ambayo iliweza kuletwa mahakamani na utawala wa Rais William Ruto kwamba Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais alichochea mpaka kijana mwenye anaitwa Jackson Kihara kufungwa miaka 20 kwa jela. Na kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, Jackson Kihara ni nani? Huyu Jackson Kihara aliweza kujiita kwamba ni mtoto wake aliyekuwa ndugu ya Rigathi Gachagua aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri, Bwana Nderitu Gachagua. Na hivyo basi huyu jamaa mwenye anaitwa Jackson Kihara akawasilisha kesi mahakamani na kusema kwamba Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumfunga jela, ndiye aliweza kulipa majaji pesa ili waweze kumfunga kwa sababu Gachagua alikuwa anataka kuiba mali ya Nderitu Gachagua ndugu yake, lakini huyu kijana Jackson Kihara akakataa, kitu ambacho ni uongo. Sasa huyu kijana Jackson Kihara akataka kwamba kesi yake ya kufungwa miaka 20 iangaliwe upya, na akasema kwamba yuko na will ya baba yake mwenye sasa alikuwa anaita Nderitu Gachagua, ambaye inaonyeshana jinsi ambavyo baba yake alikuwa amesema kwamba mali yatakuwa distributed. Mahakama wakamsikiliza, akatoa hoja zake, akasema kwamba Gachagua ndiye alikuwa amelipana afungwe. Lakini leo siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mahakama imeweza kusema kwamba mambo ambayo huyu kijana mwenye anaitwa Jackson Kihara anasema kwamba alikuwa ni mtoto wa Nderitu Gachagua ni uongo. Mahakama imeweza kusema kwamba ni uongo. Kumbuka kwamba hii kesi iliweza kuletwa na serikali ndiposa iweze kuonekana kwamba Gachagua ndiye alichochea mpaka Jackson Kihara akafungwa jela. Mahakama imesema kwamba ni uongo. Unaweza ukaangalia hapo, mahakama ikasema kwamba hivi: High Court dismisses Jackson Kihara's bid to review his 20-year sentence for robbery with violence. Finds application lacks merit. He claimed to be late Nyeri Governor Nderitu Gachagua's son. Huyu kijana penye imefika mwenye anaitwa Jackson Kihara mwenye imepatikana kwamba alikuwa anadanganya mahakama kwamba ni mtoto wa Nderitu Gachagua, anapaswa kuongezewa mashtaka mengine sasa ya kudanganya mahakama, kwa sababu mahakama imepata kwamba huyu kijana Jackson Kihara alikuwa anawadanganya kwamba Nderitu Gachagua aliyekuwa ndugu yake Rigathi Gachagua eti kwamba alikuwa ni baba yake, kwa sababu tukiangalia kwenye will ya Nderitu Gachagua Niko nayo hapa, hata mahakama iliweza kuangalia hiyo. Hii will ya Nderitu Gachagua ilikuwa inasema kwamba yuko na watoto watatu, Susan, aya, yuko na Jackson na yuko na Kate, sijui anaitwa Kate ama Ken. Alafu kutoka hapo Nderitu Gachagua akasema kwamba yuko na watoto wawili nje ya ndoa ambao wanaitwa Jason Kariuki pamoja na Aston Gachagua. Wote aliwa recognize kwa will yake. Hata walikuwa kipindi cha Nderitu Gachagua alipokuwa anazikwa. Sasa itakuwaje Bwana Jackson Kihara anajiita kwamba ni mtoto wa Nderitu Gachagua na eti kwamba Nderitu Gachagua alikuwa baba yake na eti kwamba yuko na will, yuko na stakabadhi za will mahala ambapo baba yake alikuwa ameandika jinsi ambavyo mali yatakuwa distributed. Mahakama ikaagiza kwamba polisi wamsindikize mpaka mahala ambapo ameficha hiyo nyaraka chini ya kitanda.
I'd still urge this court to really look into my issues because as we speak, my family is suffering and I'm the only person who can access the content or the documents which are needed
By your family.
by my family to contest.
There are documents that you hold that the family needs.
And I'm the only person who can access them. But when I'm behind bars,
Where are they? Where are they? You have kept them at a safe location.
yes, under what instructions, under the instructions that I was given by, yes,
No, that's fine. But there are documents that you can access and hand them over to the family if you had the opportunity to do that.
yes,
So that if the court were to give you an order for escort by these officers to that location, would you not be able to get the documents and help your family with them?
I would.
Sorry?
I would, my lord. Yes. So, and this is because they all know that that is the reason why I'm behind all this. Had I maybe given out that location
Of where the documents are.
or where the documents are, I would not be here today.
Sorry, you not?
Had I given out or had I disclosed to my uncle where those documents are, perhaps I wouldn't be here today. Because that was the genesis of all this. But I couldn't have done so because they were given to me under very strict instructions by my late father. So that is why I'm saying I am finding myself in between a rock and a hard place.
Mahakama ikaagiza kwamba polisi wamsindikize mpaka mahala ambapo ameficha hiyo nyaraka chini ya kitanda. Wameangalia, wamekuta ni uongo. Leo wametupilia mbali hiyo kesi. Kumbuka kwamba hii kesi ilikuwa imeletwa na serikali ya William Ruto ili kuonyesha kwamba huyu kijana alifungwa jela baada ya Gachagua kuchochea. Kitu ambacho kimepatikana ni uongo. Kwa kiduchu, huyu kijana mwenye anaitwa Jackson Kihara aliweza kufungwa jela kwa mashtaka ya wizi, na sio eti kwamba aliweza kufungwa jela baada ya kukosana na Rigathi Gachagua kuhusu mali ya baba yake Nderitu Gachagua, jinsi ambavyo atakuwa distributed. Hapana. Huyu kijana Jackson Kihara na wenzake walipatikana wakiiba upande wa Nyeri 2013. At that time Nderitu Gachagua was alive. Mbona hakupiga simu basi Nderitu Gachagua aseme kwamba kuna kijana wangu, mtoto wangu amefungwa jela? Nderitu Gachagua never recognized that person until his demise. That is when now they are claiming Jackson Kihara was Nderitu Gachagua's son, kitu ambacho ni kihongo ama ni uongo.
By the way, mimi sina serikali, sina one term, mimi niko ndani ya kanisa.
Lakini kuna kitu moja jana ilinisumbua, ilikuwa jana ama juzi, I think ni jana, imenisumbua sana. Na ndio nikakuja kujua afadhali kuongea ukweli katika hii maisha. Kuna kijana moja niliona ametolewa, inaitwa Manyani ama Mayani. Manyani. Jamaa anasemekana ni nephew ya Gachagua. Kaimuonaga news ile kana mukoragwo huko? Yeah? Sasa mimi hiyo kitu sasa ndio nilikuwa na wacha tu niiseme initoke. Unajua afadhali mtu kutumia kitu inaonekana. Unajua huyo kijana tulienda primary moja. Unajua huyo kijana najua kwao. So mimi najiuliza huyu alikuwa wa Gachagua lini? Na nimemaliza. Hata kama wazee tunajua muhuri wa mbeu ni ahurire mbeu, kuna mahali huwezi hura bwana.
Let me tell you ladies and gentlemen, serikali hii imejaribu kwa kila namna kutafuta uongo kumpaka Rigathi Gachagua ndiposa watu wa Mlima Kenya wasimpende. But the more wanazidi kuleta uongo na inagundulika kwamba hayo mambo ambayo wanapaka Rigathi Gachagua ni ya uongo, the more Rigathi Gachagua anazidi kupendwa. Ni heri tu angenyamaza. Kwa sababu kama mnakumbuka vizuri, William Ruto alianza kusema kwamba oh, Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anya sijui ni wajane mali akina Nyokabi. Ndugu ya Rigathi Gachagua akajitokeza na kusema kwamba hayo mali ambayo serikali inasema eti kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuiba ni uongo. Hakuna kitu ambacho Gachagua ameweza kuiba. William Ruto hakuona aibu, akaona kwamba uongo wake wa kutaka kusema kwamba Gachagua ameiba mpaka mali ya wajane umeweza kufika kikomo. Tena akaleta mengine na kusema kwamba Gachagua alikuwa ametia mimba wasichana, mmoja wa chuo kikuu akamuua, akasema mwingine aliyekuwa blogger akamtia mimba akamuua. Familia za hawa wapendwa ambao waliaga dunia wakajitokeza wakasema, jamani, watoto wetu waliaga kwa mambo tofauti, mbona mnataka kuleta siasa kwenye vifo vya watoto wetu kipindi ambapo tunajaribu kuheal? William Ruto akaona aibu, akaona kwamba uongo wake umefika mwisho. Kuna huyu juzi mwimbaji mwenye alikuwa amechora tattoo ya William Ruto, wakagombana na aliyekuwa sijui ni bwana yake ama ni boyfriend wake, akachomwa akaaga dunia. Wakaanza kusema kwamba ni Rigathi Gachagua alichochea mpaka akachomwa kwa sababu za kisiasa, eti kwa sababu alikuwa amechora tattoo ya William Ruto. Polisi wakaanza uchunguzi, wakapata kwamba yule mwanamke mwenye alichoma majuzi, mwenye alizikwa Ijumaa, familia ilizika Ijumaa chini ya mazishi ya kisiri, ilipatikana kwamba walikuwa na ugomvi wa pesa na mapenzi. Gachagua hakukuwa ameingilia kati, au Gachagua hata hakukuwa anamjua. Imefika tena wameleta kesi ya Jackson Kihara wakijaribu kusema kwamba ni mtoto wake Nderitu Gachagua, kitu ambacho ni uongo. Let me tell you as I wind up, simtetei Rigathi Gachagua, ila ndugu zetu wa Kenya kutoka Mount Kenya na Wakenya wenzangu ambao mnaniangalia, mimi Bwana Ezra nitasimama mahala ambapo kuna ukweli. For this now I stand with Rigathi Gachagua. Ninasema kwamba lazima sasa mambo ya uongo dhidi ya Gachagua yakome, kwa sababu the more wanaendelea kuleta uongo kudanganya juu ya Gachagua, the more Gachagua anazidi kukaa popular na the more Gachagua anazidi kupendwa. I'm telling you the truth. Sasa what an embarrassment for the state. Kipindi ambapo walikuwa wameleta huyu Jackson Kihara kwa jela juzi tu mahakamani, walisema oh, Gachagua ni mbaya, Gachagua oh, sijui ako na roho mbaya, mpaka anafunga watoto wa ndugu yake kwa jela. Leo mahakama imesema kwamba huyo mtoto Jackson Kihara sio ana uhusiano wowote na familia ya Rigathi Gachagua. Hivyo basi huyu kijana aliweza kudanganya kwamba yuko na uhusiano na familia ya Rigathi Gachagua.
Hao bloggers ambao walikuwa wanasema ati kwamba Gachagua yuko na roho mbaya mpaka anafunga watoto wa ndugu yake, sasa hivi wamejificha kwa aibu, hawawezi wakazungumza. Kutetea serikali ni ngumu. I'm telling you the truth. Kutetea serikali ni ngumu. Ubaya wa hii serikali, wameenda wameemploy illiterate bloggers badala ya kufanya uchunguzi, ndiposa waweze kama ni kumlima Rigathi Gachagua wamulime with facts, wanaeneza tu propaganda, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hii serikali inaogopa Rigathi Gachagua. Kwa sababu haja gani sasa basi muunde uongo dhidi ya Gachagua kama sio mnamuogopa? Ladies and gentlemen, sasa imefika kiwango ambacho inapaswa William Ruto afanye uchunguzi kabla ya kufungua kinywa. Profesa Kithure Kindiki ni profesa wa law, anapaswa kuadvise William Ruto before William Ruto afungue kinywa. William Ruto ni muongo, chochote ambacho anazungumza ni uongo. Sasa mpaka imefika mahala ambapo anadanganya mpaka mahakama. What an embarrassment. What an embarrassment. Sijui kama Wakenya mmeweza kuona haya mambo jinsi ambavyo, have you seen the chronological order? Jinsi ambavyo wanadanganya kutoka uongo mmoja kuelekea mwingine. Sasa huu uongo wa kuita Jackson Kihara kwamba ni mtoto wa Nderitu Gachagua ndugu yake Rigathi Gachagua umefeli, tena wataleta uongo mwingine. Haiwezi kapita hata wiki. We will be here discussing. What is your take, ladies and gentlemen? Ingekuwa ni bora uweze kunipea wazo lako hapa chini. Mahakama imetupilia mbali, imesema huyo kijana hata hajulikani kwa familia ya Gachagua. Sema na sisi. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Tafadhali ninakuomba subscribe, alafu sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi, kwa sababu tangia nipigwe strike na serikali na watu huwezi ukajua kama wataweza shtaki hii analysis ambayo nimefanya tena, kwa sababu walinishtaki nilipofichua kwamba walikuwa wanauza vitambulisho, nikapigwa strike. Sasa reach, yani watu wengi habari haiwafikii kwa sababu nilipigwa strike. Ninaomba muweze kushare hii kanda iweze kufikia watu wengi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.